Na safi.
Tuko poa?
Fresh kama unavyotuona tumekuja kujumuika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tumeangalia mpira. Sisi ni mashabiki, tunaipenda klabu yetu, tuna popote ilipo na sisi tupo, na tunafurahi kwamba tumeweza kuvuna point 3.
Ugumu wa mchezo kabla ya mchezo ulikuwa unaotegemea unaweza kuwa kwenye mazingira kama haya?
Unajua JKT ni timu nzuri na huu ni uwanja wa kwao. Kwa hiyo lazima kwa kucheza nyumbani lazima wangecheza kwa kujiamini na wamecheza vizuri, japokuwa wamepoteza lakini wamecheza vizuri.
Kuna kipi ambacho unaweza kujivunia kwa Simba yako hii ambayo imeonekana kuwa na rekodi nzuri kabisa kwenye mechi za away msimu huu?
Kwanza ni wapongeze wachezaji na benchi la ufundi na of course na viongozi kwa maendelezo mzuri wa ushindi. Tumeona mpira na sisi ni mashabiki, tumeona mpira na tumeshinda, kwa sababu kubwa nione mpira na ushinde, na ukishinda maana yake ni tumevuna point 3, basi tunakwenda nyumbani sasa.
Miongoni mwa waandamizi wa Simba, labda kipi kinakujia kichwani kwenye msimu kama huu ambao kulikuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, lakini bado inawezekana Simba haijatoka kwenye reli kama ambavyo mlikuwa mnatoka kwenye miaka iliyopita?
Unajua mimi wanaangalia mpira, huwa siangalia mambo ya nje, naangalia mpira, na mpira kwangu mimi ni burudani. Na uzuri mimi hapa ni jirani tu, na naishi maeneo jirani tu hapa. Kwa hiyo nimekuja, nimeangalia mpira, tumefurahi, tumeshinda, na kwa hiyo tunasubiri mechi nyingine tuende tena tukatazame timu yetu. Basi.
Kuna ambao walikuwa na hofu kwenye mazingira ambayo ile mchezo umekuja kuchezeka baada ya uwanja kufunguliwa, pengine yakawa yanazungumzwa mengi kunako mitandao ya kijamii. Kwako wewe unaweza kuizungumziaje baada ya huu mchezo wa kwanza kumalizika na Simba anaondoka na ushindi wa bao 1-0?
Ya mimi binafsi nilikuwa na notion moja tu. Sikuwa na shaka juu ya eneo la pitch na nini. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni mazingira ya maeneo ambayo mashabiki wangeenda kusimama au kuangalia mpira. Kwa hiyo nimekuja nimeona mazingira. Of course si mazingira mazuri sana kwa sababu jua ni kali na ukiangalia mazingira yenyewe sehemu nyingine ni vumbi, hamna sehemu ya kukaa, na katika jua kali unaweza ukasimama muda mrefu ukajisikia kizunguzungu, unakaa kwenye, unaweza kuanguka, unakaa kwenye nani, kwenye nini, kwenye vumbi, hamna hata kivuli hakuna. Kidogo hiyo haileti picha nzuri katika ligi yetu. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli nadhani bodi ya ligi, TFF na hata wasimamizi owners wa uwanja waangalie ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakawapa mashabiki burudani, kwa sababu mpira ni burudani. Sasa unatazama mpira huu unapigwa na jua, unapigwa na vumbi, umesimama, sidhani kama ni burudani sasa. Na ukizingatia watu wamekuja mbali, wametoa 10,000, ni hela nyingi, kwa hiyo tegemea apate burudani, lakini na mazingira mazuri yaweza kukaa na kuweza kuangalia mpira. Ile furaha uitazama katika mazingira ambayo ni convenient. Kwa hiyo nadhani hiyo ni dosari ambayo bila shaka vyombo husika vitaitazama na viangalie hizi kanuni na taratibu za uwanja. Tumwangalie shabiki. Maana huwa tunaangalia wanaocheza tu, lakini wajue kwamba owner wa mpira ni shabiki. Bila shabiki hakuna viingilio, hakuna mkataba, hakuna chochote. Kwa hiyo nadhani kwamba kabla kuangalia mchezaji, jambo la kwanza hakikisha kwamba shabiki ametazamwa, mazingira ambayo yeye amekaa au amesimama, na vitu kama hivyo.
Na inawezekana ikawa kwa umri wako ni mazingira kwa mara ya kwanza unaangalia mchezo kwenye mazingira magumu.
Mimi niseme nakumbuka wakati nikiwa mdogo miaka ya 80, uwanja Uhuru pale, ukiacha ile main stand na kulikuwa na green stand pia, mzunguko wote ilikuwa mnasimama, lakini pamoja na kusimama kulikuwa kama ngazi. Kwa hiyo kuna wa chini, kuna wa juu yake, wa juu yake. Kwa hiyo hata mkisimama mnapishana kwa kutazama, wote mnatazama mpira. Lakini pia kulikuwa na mabomba. Kwa hiyo mnasimama kwenye bomba, mnalalia kwenye bomba au unashika bomba. Kwa hiyo hata kama ukipata kizunguzungu au kutafuta balance unashika bomba. Lakini hii sidhani kama ina afya kwa mashabiki kwa kweli.
Sasa grafu ya timu yako unaionaje? Mzunguko wa kwanza unaelekea kumalizika, mechi mbili za mwisho goli 1-1, nyuma ilikuwa ni sare. Grafu ya timu yako unaionaje kuelekea michezo karibu nusu ambayo mnakwenda kuicheza?
Nafahamu kwamba tumemaliza mzunguko wa kwanza, tunakwenda mzunguko wa pili tukiwa nyuma ya nafikiri pointi 4 kwa Yanga. Tumefanya maingizo kama matatu zaidi ya matatu nafikiri kama matano au sita dirisha dogo, watatu wa nje, watatu wa nje, wa ndani. Kwa hiyo nadhani watahitaji muda kuweza kuingia taratibu. Kwa hiyo nadhani tuwape muda na kama mwalimu akiweza kutumia vizuri, nafikiri kwamba tunaweza wakaingiza tija ndani ya timu. Yes.
Tumalize na kimoja. Kuna ambao wanaamini hii performance ambayo wanaiona kwa Chama inawezekana kwa sababu mkataba wake unaenda mwishoni, pengine kuhitaji kurudisha kile ambacho labda wana Simba walikuwa wanaanza kuzungumza kwa engo tofauti. Wewe maoni yako ni yapi? Wewe mtu wa soka, Chama unamjua, Simba yako unaijua.
Mimi kwa Chama ni mchezaji mzuri na siku zote akiwa na utayari utimamu kucheza, Chama ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sidhani kwamba yeye kusubiri mkataba umeisha kwenye mkataba, sidhani kama una hoja yote. Chama ni mchezaji mzuri na amekuwa ni mzuri kwa muda wote. Na unajua mchezaji hawezi kucheza mechi zote katika standard ya juu. Kuna siku atakuwa na siku mbaya kazini, kwa hiyo hatafanya vizuri, na kuna siku atafanya vizuri, lakini utaona kwamba siku ambayo anafanya vizuri anakupa kitu. Leo kwa mfano unaona ndio ametupatia goli la ushindi. Kwa hiyo is a good player na nadhani ana uwezo wa kucheza, na nadhani of course age inazidi kusogea, lakini ni mchezaji ambaye akipewa nafasi akiwa katika utimamu wake wa sawasawa anaweza kupa kitu fulani ndani ya mchezo.
Unazungumziaje maingizo mapya ya Simba kwenye dirisha dogo tukiwa tunamalizia?
Siwezi kusema lolote kwa kweli, kwa sababu siwezi kutoa assessment za yoyote ambaye amecheza mechi mbili au tatu, ni ngumu sana. Nafikiri baada ya msimu, mwisho wa msimu